Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Siku hizi watu wanataka money, so mitimu itakukosti. Kunitumia mipicha pigo gani, eti birthday kuposti. Kadi za harusi kuchanga changa.
Aha, aha, kanyaga kanyaga twende kule. Kanyaga kanyaga, aha, aha. I go by the name Stefano Tem all the way from Tanzania 255. You already know what it is, brothers and sisters. Na one of the biggest story ambazo zinaweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ngoma mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaenda kwa jina la Kanyaga. Ni ngoma ambayo video yake imeweza kuachiwa kwa siku ya jana, lakini kwa sasa hivi bana, usiniulize kuhusiana na views kwa sababu ukiingia tu pale YouTube alafu kaangalia pale trending namba 1, majibu utayopata na mimi utanipenda, au sio? E bana, Diamond ameweza kuvunja rekodi yake mwenyewe ambayo aliweza kuiweka kupitia ngoma yake ya Hallelujah ambayo alikuwa ameweza kuwashirikisha kundi la Morgan Heritage, ambayo ngoma ile iliweza kupata viewers milioni 1 kwa masaa 16. Lakini this time Diamond ameweza kuvunja rekodi hiyo kupitia ngoma yake mpya ya Kanyaga, ngoma ambayo ameweza kuiachia kwa siku ya jana, lakini ndani ya masaa 13 tu ngoma ile imeweza kupata viewers takriban milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo Diamond kwa muda huu anazidi kukimbiza kwa views, na kwa mpaka sasa hivi ana trend Tanzania namba 1. Kiukweli ni kitu ambacho kinaweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kila kona. Lakini pia ukiachia mbali hiyo ni kuhusiana na mambo mengi ambayo aliweza kuyazungumza kwa siku ya jana, ikiwemo kuhusiana na swala la kuweza kuanzisha rasmi Wasafi Festival. Wasafi Festival 2019 imeweza kurudi tena, na Diamond kwa siku ya jana aliweza kufunguka mengi makubwa ambayo kila mtu alikuwa anatamani kuweza kuyasikia, ikiwemo kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana na watoto wake, ambapo wengi tulikuwa tufahamu kwamba ni nini ambacho kinaweza kusababisha Diamond Platnumz akawa unfollow labda watoto wake na kitu kama hizo. Kwa hiyo Diamond kwa siku ya jana aliweza kufunguka mambo mengi sana. Mimi nisiwe muongeaji, hem sikiliza alafu niweze kusogezea mchango mwingine ambao umeweza kutrend kwa namna moja ama nyingine.
Kwanza watoto wangu mimi ndio follow, ila mama yao akaniblock. Kwa hiyo mtu akikublock unaonekana hujawafollow. Asikudanganye mtu bro. Mimi katika mtu licha ya makuzi yangu yote, ila inapofika kwenye swala la watoto wangu niko very very straight, yani niko focus sana. Nahakikisha mtoto wangu mimi chochote nitachoweza kumfanyia nimfanyie. Ila tu kibinadamu sometimes unaelewa wazazi ninavyokuwa na hii mwanzo mwanzo nilikuwa niko na Fally akanambia ndio inavyokuaga hivyo. Mkiwa na mahusiano na mtu kama mkiwa na watoto, mkigombana zile hasira zako unazamishia kwa watoto. So inachukuaga mwaka miaka miwili baadaye anaisha. Kwa hiyo ina maana mzazi mwenzangu anakuwa ile hasira sasa tuko pamoja, anaona kama wewe nakusulubu kupitia watoto. Yaani inakuwa hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uichukue very positive. Ukichukulia ovyo utaanza kupanic, mtaanza mtagombana, mtarushiana maneno, which is not good. So watoto wangu kwanza mimi nahakikisha kilichokuwa ndani ya uwezo wangu na kiprovide. Ndio maana kwa mfano mtoto wangu wa Tanzania huwezi kusikia kuna meusho. Japo mama yake tushakuwaga tuna mambo matatizo, ila mama yake yuko very understanding sana mama wa Tanzania. Nahakikisha kila mwisho wa mwezi kila kinachotakikana kwa mwanangu mimi na provide kila kitu. Sizobaki nadhani yeye kwa sababu labda wa Tanzania aliamua kama bwana mimi na Diamond sasa hivi nimekubali sasa tuko wote. Kwa hiyo kilichobaki tutalea mtoto hivyo. Ila kidogo wa kule nafikiri bado anaona kama haiwezekani, kwa nini hatuko wote? Na kublock kwa watoto. Na sasa hivyo ni vitu na hatuwezi kuanza tena kupelekana sio mahakamani. It doesn't make sense kwa sababu the record zitabaki, watoto wataona. Kwa hiyo mimi nafikiri hasira zake zitaisha, baada zitaisha tutaendelea sawa watoto kama kawaida. Ni watoto wetu wale. Hawawezi kukimbia, hawawezi kuwa tofauti. Ni hasira tu zitapungua baadaye, haya watakuja. Mfano last year walitakiwa waje. Akasema watoto sio mara yani kwa vitu vingine ambavyo make sense, unaelewa? Lakini sasa kama mwanaume lazima uvielewe. Ukipaniki mtaanza tena kurushiana maneno. Utaanza tena siku kutafuta wanasheria, utaanza, which is not good. So kibinadamu lazima uelewe, ana hasira, hasira zake zitaisha, atalea watoto.
Yes, basi hivyo ndio jinsi ambavyo aliweza kuwa na aliweza kufunguka mambo mengi sana mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo kwa namna moja ama nyingine nadhani unaweza ukawa na maoni yako. Just drop hapo chini down below kwenye comment section. Lakini baada ya kuweza kuongea kauli hizi, kiukweli kitu ambacho kiliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu vile ambavyo ameweza kumwongelea Hamisa Mobetto. Yaani ni kama vile Diamond aliweza kumpa sana wadhifa mkubwa sana Hamisa Mobetto na kuweza kumshusha chini bidada Zari the Boss Lady. Na kwenye mitandao ya kijamii kikweli timu Hamisa Mobetto wameweza kuwa miongoni mwa timu ambazo zinaweza kuisakama sana timu Zari kwa namna moja ama nyingine, na kuweza kusema kwamba Hamisa ni understanding, yani ni mwanamke ambaye anaelewa. Lakini pia sio tu timu Hamisa, lakini pia nimeweza kumuona pia bidada Mange baada ya kuweza kuonekana anacheza video ama anacheza wimbo wa mtu mzima Diamond Kanyaga, lakini pia alikuja baadaye pia na kuweza kuongelea issue hii nzima ya bidada Hamisa Mobetto na kusema kwamba ni kweli kama vile Hamisa anajielewa sana kuliko Zari the Boss Lady. Pia hilo unaweza ukalitolea maoni yako kwamba Hamisa Mobetto anajielewa zaidi kuliko Zari the Boss Lady, utakuwa umeweza kutisha zaidi. Lakini pia mbali na hiyo Diamond Platnumz naye aliweza kufunguka kuhusiana na swala la yeye binafsi kutokuweza kuchukua tuzo. Tunafahamu kwamba Diamond amekuwa muda mrefu sana hajapata tuzo za nje, tuzo kubwa kama ambavyo tulikuwa tumeweza kuzoea kwamba ni msanii ambaye anaweza kutuwakilisha East Africa lakini pia Tanzania kiujumla. Na yeye binafsi aliweza kuyafunguka haya kiundani. Msikilize pia, nitarudi kwa
Okay, unajua kiukweli kabisa mshiriki miongoni mwa washiriki walikuwa wanaenda katika kushiriki tuzo kubwa, na mimi nilikuwa ni miongoni mwao sana mstari wa mbele. Mwaka jana kiukweli kabisa nilikuwa niko more focus na kwenye media, sikudanganya. Bwana Sini, mimi swali mimi nakujibu wewe. Mwaka jana mimi ukiangalia mwaka jana sikutoa nyimbo yoyote kiukweli, nawaambia ni kweli. Baada ya kuachia albamu yangu tu nikatulia, nikawa niko focus sana katika media, Wasafi TV, Wasafi FM. Nikasema mimi lengo langu najua hii ikisimama itatusaidia kesho na kesho kutwa. Na ndio leo hii tunafanyia Wasafi Festival tukishirikiana nyinyi ndugu zetu mnaotusupport. So nikaekeza, nilikuwa nagombana na management. Nilikuwa sitoi nyimbo zifanye nini, natulia tu. Nikisikia kwenye nyimbo nimeshirikishwa kwa Ngwaru, katika sijui Teteme, yani kwa nyimbo ambazo nimeshirikishwa, sio nyimbo zangu mimi. Nikamwambia boss, nimefanya muziki miaka 9. Acha huu mwaka mmoja kidogo nifanye masuala ya media, ila hii media itatusaidia kesho na kesho kutwa. Tuligombana na management, ilikuwa tatizo. So kutokutoa nyimbo zile kipindi kile mwaka jana, project zangu mimi kama mimi naamini pia zilichangia kupelekea, kwa sababu watakuingiza nyimbo ipi? Nyimbo yako, nyimbo umeshirikishwa. Kwa hiyo kwenye tunzo kivipi? Ushaelewa? So hii ni funzo kwa wasanii wengine pia nao waongeze nguvu, sio kesho na kesho kutwa Diamond asipotoa kitu hatuendi. Kwa mwaka huu mimi ndio nimeanza project zangu. Ndio maana unaona kila ukitembea unakutana na kanyaga ama sio inama. Yaani mwaka huu ndio nimeanza kama sasa naanza kuachia project zangu, kila mtu akae pembeni, ndio nilichofanya hicho.
Na niwaongezee tu hapo.
Kwa hiyo
Baada ya wiki 2 au wiki 3 baada ya kanyaga tunakanyaga tena.
mashine nyingine. Kwa hiyo hii kwa ndugu zangu tuangalie tatizo linakuwa liko wapi. Kwa hiyo ina maana let's say mimi ningekuwa nimekufa, tunzo tuingii tena. Maka hapo unajua kabisa nimeacha kuachia mashine, nimeanza kuachia sasa hivi, tunajua mwaka huu kuna tunzo lazima tutaingia. Kwa hiyo tuseme mimi nikitokea nimefariki hatuingii tena. Hapana, kwa lazima tutafute namna tunafanyaje. Na pia tusikubali Watanzania tuishi kwa ule muziki wa kufitinishana ushaisha na wakati. Tushirikiane, tuambizane. Mimi njia ninazo nyingi, ndio maana wasanii wangu wanaiti kweli kweli. Yaani formula ya wewe star uimbe utakuwa mkubwa kweli kweli. Sasa ukinichukia mimi pasipo sababu, ukiniona mimi ni hater, kwa hatuwezi, siwezi kukupa njia na wewe, nikupe njia kati wewe mwenyewe ni zini. Kwa tukutane, tuelezane bwana hivi na hivi. Tunashauriana, mwisho wa siku sio tu kwa sababu yetu, kuna watoto wetu, kuna Tanzania yetu. Na wakati mwingine tukishindwa kuongea kirafiki, tuongee kibiashara. Bwana sikiza nikwambie, mimi nataka kufanya hivi, tufanyaje? Tunaongea kibiashara. Kwa hicho. Lakini chingine pia niwapongeze timu yetu ya taifa kwa kuenda kwenye mashindano ya AFCON. Japo juzi tumefungwa, lakini unajua wale waliotufunga wajue Senegal wale. Yaani sasa hapo mwanamke wako akachukuliwa na bosi, hayumi sana. Sio, umeelewa? Ila tungecheza timu zetu za huku East Africa tukafungwa, ile ingekuwa sio vizuri. Ila Senegal timu kubwa sana, imetufunga goli 2 sio mbaya. Ila tunaamini hii timu zingine, machuano mengine, yani tukija katika mechi nyingine tutafanya vizuri. Na kwangu mimi naamini wana uwezo wa kufanya bora. Unajua mara kwanza na ile timu kama unavyojua kila mtu anacheza sehemu yake, wamekutana kwa pale kuna kubondi nini, najua na mechi ya kwanza wamecheza fresh na mbili inayofuata tufanye vizuri. Na naamini.
Yes, basi hivyo ndio jinsi ambavyo mtu mzima Diamond aliweza kufunguka, na I hope utakuwa na mawazo yako. Just drop hapo chini down below kwenye comment section, lakini pia bila kusahau kwamba kwenye video hii umeweza kuona Kina Angel Nyigu pamoja na Sikujua akiweza kucheza ngoma mpya ya mtu mzima Diamond. Na kama unapenda kuona ngoma hii pamoja na audio yake jinsi ambavyo inaweza kuwa, kutokana na copyright nimeshindwa kuweka audio ya ngoma mpya ya mtu mzima Diamond. Unaweza kuingia katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina moja tu, yani Young Temu. Ukinifuata kule utaweza kuona kila kitu ambacho kimeweza kuhappen na ngoma hii jinsi ambavyo waliweza kuicheza vizuri sana. Lakini pia mbali na hiyo, nikatamani sana kama vile ikipendeza niweze kumuona bidada Tanasha Donna naye akiwa miongoni mwa watu ambao wanacheza ngoma hii mpya ya mtu mzima Diamond, ngoma ambayo inaenda kwa jina la Kanyaga. Na wewe mniambie hapo chini kwenye comment section ni star gani ambaye unatamani kuweza kumuona akiweza kucheza ngoma hii mpya ya Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaenda kwa jina la Kanyaga. Just drop your comment, pia gonga like kwenye video, lakini pia bila kusahau kusubscribe channel yangu kama bado. Ni follow kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi. Na what more can I say? Binafsi mimi sina la ziada. Nena macho. Bye bye. Ciao.